Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji wa TBC, ninawakaribisha katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Na niliye mbele yenu siku ya leo ni Padre Beno Michael Kikudo, ni padre kutoka Baraza la Maaskofu hapa Kurasini, na ni mkurugenzi wa idara ya walei taifa. Na leo basi siku ya Dominika ya 19 mwaka B, neno la Mungu linatuongoza katika kutoka Injili ya Yohane sura ya 6 mstari wa 41 hadi wa 51. Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu alisema, "Mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni." Wakasema, "Huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni?" Basi Yesu akajibu akawaambia, msininung'unikie hivi ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, Wayahudi waliokutana na Kristo na waliokutana na fundisho lake hili aliloambia, mimi ndimi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, liliwakwaza. Haraka haraka walifikiri kwamba Yesu anataka kujikatakata kama vile tunavyokata nyama nyumbani. Tumeandaa kuku, tumechinja, tunamkata kipapatio, paja, kidali. Wao walibaki katika wazo kwamba huyu anataka kujikatakata kwa ajili yetu. Hawakuling'amua fundisho lililo nyuma na hii kauli ya Yesu, fundisho ambalo mwisho anasema chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mwili ambao Kristo alitaka kuambia Wayahudi utakuja kupigwa, utakuja kuvunjwa vunjwa, utakuja kuuawa pale juu ya msalaba. Ni maisha yaliyo ya uzima katika Kristo mwenyewe. Hiyo kwa namna ya kwanza. Lakini aliunganisha Kristo na chakula chake cha uzima, Ekaristi Takatifu. Wapendwa, Dominika hii tujifunze na sisi tunaalikwa na Kristo. Twaweza kabisa kujua kwamba kuna Ekaristi Takatifu, tuna Kristo yuko pale. Lakini je, tuna muunganiko? Tunatengeneza ule muunganiko na Kristo? Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Na Paulo anatuambia tunapotengeneza muunganiko na Kristo ni hii, kwenda mbele ya meza ya Bwana kwa kustahili. Kwenda mbele ya meza ya Bwana kwa kujiuliza mara mbili mara tatu. Je, mimi ninastahili? Alhamisi Kuu ilitupa zawadi ya mkate ukiwa mwili wa Kristo na divai ikiwa damu ya Kristo. Hivi tunapovishiriki, tunavyokula, tunamla Kristo yule yule, yule yule aliyefanyika nafsi katika miili yetu. Ni Mungu yule yule aliye hai. Sasa kabla ya kwenda kukomunika, Paulo aliwaambia Wakorinto, ule waraka wa kwanza sura ya kwanza ya 11 mstari wa 17 na kuendelea, kwamba kama mmoja anataka kuja kushiriki meza ya Bwana, awe kweli anastahili. Tunapostahili tunafanyika mwili mpya, tunafanyika nguvu mpya, tunafanyika nafsi mpya ndani ya Kristo.
Lakini tusipostahili, Paulo anatuambia wengine wenu wameshaanza kuugua, hawawezi kwa sababu wameshiriki meza ya Bwana kwa kutostahili. Kwa hiyo tunaalikwa kumshukuru Kristo aliyejishusha kwa ajili yetu, aliyefanyika mwili kwa ajili yetu, aliyefanyika chakula cha njiani, chakula cha kutupa nguvu. Kama tunavyosoma kitabu cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 19 mstari wa 5 na wa 6, Nabii Eliya aliyekuwa amekata tamaa alipofukuzwa na Jezebel na Ahabu, alipokuwa amejikatia tamaa amelala, malaika wa Bwana alikuja akamgusa akamwambia, inuka ule unywe, mwendo unaokwenda ni mrefu sana. Eliya akanyanyuka, akala, akanywa, na tunasikia akapata nguvu ya kutembea siku 40 mchana na usiku hadi alipofika mlima wa Bwana Horebu. Manake njiani alipata nguvu kwa chakula cha uzima. Na Kristo anajua ameshatualika kwenda mbinguni kwa Baba. Tuna safari ndefu sana, tuna siku nyingi, tuna miaka, tunahitaji nguvu za kiroho. Dunia yetu inahitaji nguvu za kiroho. Kuushinda ulimwengu kunahitaji nguvu za kiroho. Yesu anatupa matumaini, anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Yohane sura ya 6 mstari wa 33, nimeushinda ulimwengu. Na Kristo aliushinda ulimwengu si kwa nguvu za mwili huu wa kawaida, alishinda kwa nguvu ya kibaba. Kwa hiyo Kristo anataka kutupa hiyo nguvu. Wayahudi wenzetu wanakataa, wanasema huyu si mwana wa Yusufu, huyu si mwana wa Maria. Wanashindwa kutambua kabisa huyu ni Mungu nafsi ya pili, anataka kutuchukua katika mabawa yake, anataka sasa kutupeleka kwa Baba. Kwa hiyo tuombe katika Dominika hii, kwanza tuwe na hamu ya kushiriki Ekaristi Takatifu mara kwa mara. Lakini pili, tuombe tuwe na imani ya dhati. Mwenye imani atapenda sio kushiriki mara kwa mara, atapenda kuunganika na Mungu. Lakini tuwe na moyo wa shukrani, kwa sababu Ekaristi ni chakula cha shukrani. Shukrani tunayotoa kwa Mungu, shukrani tunayotoa kwa wenzetu katika adhimisho la ibada ya misa, na shukrani ambayo inarudi kwa Mungu kwa nafasi kubwa, kuona kabisa tunamsifu na kumshukuru katika adhimisho hili. Basi niwatakie kila laheri katika pumziko, katika maadhimisho ya ibada ya Dominika hii ya 19 mwaka B, na Mungu akapate kuwabariki na Kristo mwenyewe akapate kuwalisha katika meza yake. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi niliwaletea tafakari hii ni Padre Beno Michael Kikudo.